Historia fupi ya babu yetu mpendwa Joshua Ritoine Mollel. Kuzaliwa. Baba yetu, babu yetu mpendwa Joshua Ritoine Mollel alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 1947 katika kijiji cha Ilkiding'a, mkoa wa Arusha. Huduma ya kiroho. Babu yetu mpendwa Joshua Ritoine Mollel alibatizwa na kupata kipaimara katika ushirika wa Ilboru mwaka 1970. Elimu. Baba yetu, babu yetu mpendwa Joshua Ritoine Mollel alipata elimu ya msingi katika shule ya Ilboru mwaka 1961, na baada ya hapo alihitimu elimu ya sekondari katika shule ya Ilboru mwaka 1965 na kuchaguliwa kujiunga na chuo cha kilimo na mifugo Marangu mwaka 1969. Kazi. Baba yetu, babu yetu mpendwa Joshua Ritoine Mollel aliajiriwa KCMC na kuanzisha kituo cha watoto wenye utapiamlo Nuru mnamo mwaka 1970, na alifanya kazi hiyo kwa uaminifu, umakini na uadilifu sana mpaka alipostaafu mwaka 2012. Mwaka 2012. Ndoa. Kipindi cha uhai wa baba yetu, babu yetu mpendwa Joshua Ritoine Mollel alifunga ndoa ya mseto na mke wake kipenzi Christina Joshua Mollel mnamo mwaka 1974 katika kanisa la Kristo Mfalme Moshi mjini. Baba yetu, babu yetu mpendwa Joshua Ritoine Mollel alibahatika kupata watoto watano, wa kiume watatu na wa kike wawili. Ameacha watoto wanne. Baba yetu mpendwa ameacha wajukuu 12 na vitukuu wawili. Ugonjwa. Baba yetu, babu yetu mpendwa Joshua Ritoine Mollel alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari na presha kwa muda wa miaka 14. Kwa muda wa miaka hiyo baba yetu mpendwa Joshua Ritoine Mollel alikuwa akipata matibabu katika hospitali ya Kilimanjaro na KCMC na kupata nafuu, kisha kurejea nyumbani na kuendelea na majukumu yake ya kila siku katika kujenga taifa. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 2024, baba yetu, babu yetu mpendwa Joshua Ritoine Mollel alijisikia vibaya na familia ikaona impeleke katika hospitali ya Kilimanjaro kumwona daktari wake, ambapo alilazwa kwa kuwa afya yake haikuwa vizuri, ili aendelee kupata huduma kwa karibu zaidi. Akiwa anaendelea na matibabu, ghafla majira ya usiku hali ilibadilika, akapata shida ya kupumua, hivyo alihamishiwa hospitali ya KCMC asubuhi tarehe 10 mwezi wa 12 2024 na kuanza kupata matibabu, lakini vipimo vilionyesha hali yake sio mbaya na aliendelea vizuri. Tukiwa naye hospitalini hapo siku hiyo mchana wote tulikaa naye vizuri, tukiongea naye. Ilipofika usiku majira ya saa 2 hali ikabadilika ghafla na kushindwa kupumua. Madaktari walijitahidi kwa uwezo wao wote kuokoa uhai wa baba yetu mpendwa Joshua Ritoine Mollel, lakini ikashindikana na umauti ukamkuta.
Serikali yetu na chama tawala tulivyosikia wasifu wa mzee wetu Joshua mpaka anaaga dunia akiwa katika huduma hiyo, ni kwa kweli kwa sifa zilizotajwa inadhihirisha alikuwa ni kada wa chama, sema ni mzee mwandamizi ambaye pia amefanya.
Historia amesema amekipenda chama chake mpaka anaaga dunia. Kwa niseme poleni sana wale wote ambao walikuwa na mzee katika wajibu wake na majukumu haya, marafiki, wadau na waombolezaji wote, tuseme tena Mungu atutie nguvu. Na kwa nini tunasema tutie nguvu? Kwa sababu leo tuko hapa.
Kristo. Baba mkuu wa jimbo, wachungaji wote mlioko hapa kwa ujumla yao, wainjilisti, wazee wa kanisa, viongozi wa serikali mlioko hapa, na ndugu zangu viongozi kutoka Moshi akiongozwa na diwani kata ya kama nilivyosikiliza, na ndugu zangu wengi mliotoka Moshi, nipende kutoa pole nyingi sana kwa familia hii, hususan mama mjane ambaye ni mjane sasa. Niendelee kutoa pole nyingi kwa familia kwa kumpoteza baba yetu. Hatuwezi kusema mengi, maana mengi yameongelewa, ila tunatambua kila mmoja mahali aliko hapa, kama alivyokuwa ametambuliwa na mchungaji. Kimtambua pia mwakilishi wa mbunge ChazBeda amekuja kwa niaba ya mbunge. Niseme kifo hiki kimetugusa. Kama mnavyoona, huyu ni mtu wa watu, amesindikizwa na watu wengi kutoka Moshi. Inaonyesha kabisa kuwa huyu ni mtu ambaye anafaa katika jamii hii, na sisi wa Arusha ni mtu wetu wa muhimu, alikuwa ni msaada kubwa kwetu hapa Arusha. Hakuna kitu ambacho ashiriki hapa Arusha. Kila matukio yanayotokea anashirikiana pamoja na sisi. Mimi ni sawa ni familia hii. Ndugu Samuel rafiki yangu mno, niko boma hili, nashirikiana naye kwa mambo mengi. Ndugu zangu, niseme ubaba tumeshaeleza, washaelezwa sifa zake nyingi, lakini nikisema huyu baba ni msaada alipokuwa nchini Moshi, alipokuwa Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, alipokuwa pale KCMC, amekuwa msaada kwetu sana. Amesaidia watu wengi mno, sio mtu wa kujikweza. Ametusaidia, hata mimi naongea hapa ameshawahi kunisaidia. Ni mtu ambaye ukimpigia simu kwa kutaka msaada kwake anapokea simu na anakupeleka mpaka kwake, kwa huduma zote anakupa. Kwa kweli tumepoteza mtu muhimu. Mimi niseme kitu kimoja, tuigeni mfano wa ubaba. Kuna watoto wetu wengi au watu walioko mikoani ambao wanakaa ilikuwa ni faida kwa watu wengine, lakini kuna wengine wanakuwa mikoani, unaweza ukampigia hata simu apokea kishaona ni wewe. Lakini ubaba tuige mfano wake, ni mtu ambaye amekuwa mkarimu sana, na hakika watu wengi walioko hapa waliokuwa wamekwenda kwenye hospitali ya KCMC, sio hapa Arusha tu, hata nje ya mkoa wamewapokea mno na kuwajali na kuwapeleka mpaka kwa huduma zote. Hakuna mtu aliyekwama. Sema tuuliza mzee Mollel, na ukipigia simu saa hizo anakuja na kuhudumia. Nasema kwa kweli mimi niliposikia, nilipopata simu tu nimehuzunika. Nimekaa mwezi mzima kwenye boma lake, amenihudumia mno. Nilikuwa nimelazwa KCMC miaka ya nyuma sana, nilikuwa nasoma hata shule ya sekondari. Kwa tuseme na waasa watu wote wanaokuwa nje ya mikoa, unajua Mungu ana makusudi yake wewe kwenda kule. Usiende ukajikweza ukakaa. Unapomuona ndugu yako, na sio hata ndugu yako, mtu yeyote anayohitaji msaada kwako, angalia useme labda ndiye anahitaji fedha. Ushauri wako ni kitu muhimu kwake. Unaweza ukamwambia jambo akawa amefarijika kwa ajili yako, lakini wengine wengi ambao tunawaona, unaweza ukampigia simu anasema hapana, labda huyu ni shida inamsumbua. Naombeni tuigeni mfano wa baba, kwa kweli ni mtu wa msaada sana. Yaani nikifikia hapo niseme sisi tumepotezwa na mtu muhimu katika kata yangu. Mimi ni washukuru wageni wote waliotoka nje ya kata ya Ilkiding'a, waliotoka nje ya mkoa, nje hata nchi, waliokuja kwenye kutufariji. Mungu awasaidie na awabariki. Asante sana.
Asante. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Mkuu wa jimbo, baba mkuu wa jimbo, Familia ya mzee wetu Joshua ikiongozwa na mama, watoto, wajukuu, viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa diwani wetu wa kata hii Francis Sailoja, viongozi wetu kutoka kule Moshi, Kilimanjaro, wakiongozwa na mwenezi wetu, mwenezi mwenzangu kule Moshi, na mheshimiwa diwani na msafara mzima, waombolezaji wenzangu wote kwa ujumla wetu, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina mimi naitwa ChazBeda kama alivyosema rafiki yangu, na nimesimama hapa kwa niaba ya mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Arumeru, Mheshimiwa Noah Lembris Saputu Mollel, kutoa pole sana kwa familia. Kama alivyoongea mwenezi, katibu wa mbunge kule Moshi na mbunge wetu wa jimbo hili, kusema ukweli angependa kushiriki lakini ameshindwa kutokana na hiyo safari nje ya nchi kule Nairobi, majukumu ya kibunge. Kwa hiyo amenituma niongee kwa niaba yake kutoa pole sana. Mama, pole sana. Mungu akutie nguvu. Mungu akupe ujasiri wa kuweza kulihimili hili. Lakini pia pamoja na watoto, poleni sana. Tunafahamu machungu ambayo mtu unayo unapoondokewa na mtu wako karibu, baba, mume, wajukuu na kadhalika. Poleni sana wote kwa ujumla wenu. Mbunge anawapa pole sana. Binafsi mkuu wa jimbo na waombolezaji wenzangu, mimi nilipigiwa simu na mheshimiwa diwani ndugu yetu Francis Sailoja, akanipa taarifa ya msiba huu. Lakini katika taarifa yake mheshimiwa diwani pia alitangulia kusema kwamba huyu ni kada kweli kweli wa Chama cha Mapinduzi, kada kindakindaki wa CCM. Wakati mheshimiwa diwani ananipigia simu kunipa taarifa ya msiba, nimwambie mbunge. Lakini pia taarifa nyingine nilipata kwenye Radio 1, matangazo ya vifo. Nafikiri ilikuwa ni mchana. Nikasikia taarifa ile ya matangazo ya vifo, na akasema habari ziwafikie wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi popote pale walipo. Hii inadhihirisha ni kwa jinsi gani kwa kweli baba yetu huyu alikipenda na ukipigania Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi wanachama, naona jinsi kule Moshi kwa kweli mmemwenzi baba yetu, viongozi wa chama na serikali kwa ujumla. Lakini sisi wanachama tunalo jukumu kubwa sana kuenzi yale ambayo mzee wetu Baba Joshua ameyafanya, kukipigania chama, kutenda mema kama viongozi, kujiepusha na yale ambayo kwa kweli yanakitia doa chama chetu, mambo ya rushwa, kuto kuwajibika kwa wananchi ambao wametupa dhamana. Sasa hivi wananchi, baba mkuu wa jimbo, samahani, wananchi wametoka kufanya uchaguzi hivi karibuni wa serikali za mitaa, na tumeshapata viongozi wetu kwa maana wenye viti wa vijiji na wa vitongoji. Ni jukumu la viongozi hawa kuwajibika kama kweli tunamwenzi na kumheshimu mzee wetu Joshua. Lakini si hao tu, na hata mwaka kesho tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali kuu, kwa maana mbunge na diwani. Ni wajibu katika kuenzi yale mazuri ambayo ameyafanya na kuyapigania baba yetu Joshua, kuwajibika kwa wananchi ambao ametupa dhamana ili kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi kama ambavyo baba yetu amefanya hivyo katika safari yake yote ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kukamaliza hayo, naomba niseme, nirudie tena kutoa pole nyingi. Pole nyingi sana kwa wote ambao tumeguswa na msiba huu. Safari yetu ni hiyo, kama ambavyo mkuu wa jimbo ametuasa katika mahubiri. Lakini diwani ananikumbusha pia kwamba kesho kwenye swala la uandikishaji, kesho ni mwisho. Serikali imetoa tarehe 17 iwe mwisho. Wale ambao hawajajiandikisha kwa ajili ya kupiga kura mwaka kesho, basi waweze kufanya hivyo. Kama bado hujajiandikisha, jitokeze, kesho ndiyo mwisho. Baada ya kusema hayo, Bwana Yesu asifiwe sana na poleni sana.
Tuseme mimi binafsi na chama changu tumepoteza mtu muhimu sana. Familia, ndugu jamaa na marafiki, poleni sana. Nikimzungumzia mzee Joshua, unajua mimi ni mwenezi ninayedili na mambo ya siasa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa msaada mkubwa sana kwangu. Pamoja na umri wake, nilikuwa nikimtafuta muda wowote nampata. Niseme kama chama tumepoteza mtu muhimu sana. Lakini sisi wote hapa duniani ni wapitaji.
Cha muhimu tumuombee mzee wetu apumzike kwa amani, na sisi tuliobaki tuendelee na maombi na kumwombea mzee wetu apate pumziko lake la milele. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Yesu asifiwe sana. Ndugu familia ya Arusha na familia ya Moshi, tunawapeni pole wote kwa kuondokewa na jembe letu mzee Joshua Mollel. Siwezi kuelezea mengi, wachungaji wameshaelezea mengi, lakini siasa mzee Mollel ni jembe. Tumepoteza mtu ambaye tumefanya kazi kwa muda mrefu, kazi ya kutukuka, wananchi wanamwamini, walimwamini, na leo hii ndio maana unaona watu wengi na wangetaka kuja wengi.
Familia ya marehemu mzee wetu Mzee Mollel. Niliyesimama mbele yenu naitwa Saidi Sultani Mdeme, ndiye katibu wa mbunge jimbo la Moshi mjini. Mheshimiwa mbunge anasikitika pamoja na familia, na kimsingi alipaswa kuwa hapa lakini bahati mbaya yuko safari ya kikazi nchini Kenya. Kwa niaba ya ofisi ya mbunge tunapenda kutoa salamu zetu za dhati kabisa kwa kuondokewa na mzee huyu, kwa sababu alikuwa ni nguzo sio tu kwa familia bali chama chetu cha Mapinduzi pamoja na ofisi ya mbunge. Na bahati mbaya sana kwenye mchakato wa kura, amini uchaguzi wa serikali za mitaa, mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa wa wazazi nilipangwa kata ya Rau, na mzee tulishirikiana kwa mambo mengi sana ya kichama, pamoja na umri wake, lakini alikuwa mstari wa mbele.